Karibu. Karibu Thomas, karibu.
Asante.
Karibu. Bwana Thomas, hapa ndo nyumbani kwangu. Unapaona bwana? Hapa ndo napoishi mimi Msisi wa Msisili. Kwa hiyo karibu Bwana Thomas.
Hapa.
Hapa ndo nyumbani kwangu wewe. Jisikie kama uko nyumbani. Hapa nyumbani. Karibu, karibu, sogea, sogea bwana. Aika. Aika. Hebu lete kwanza visituli viwili, pana mgeni kidogo hapa.
Hapa.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Ah, viweke hapo hapo. Ah, njoo salimie mgeni hapa. Salimie mgeni.
Marahaba, hujambo?
Binti yangu.
Nashukuru kunifahamu.
Aika Msisi wa Msisi. Eh bwana, ukae basi kidogo.
Mzee wangu, unajua muda huu kuna simu nataka niwahi.
Hata maji ya kunywa.
Asante, nishakunywa.
Karibu sana.
Mzee Msisili.
Kae chini basi bwana.
Sikai. Hivi unataka kuniambia pale nilipokutana na wewe ukiwa hivi jinsi ulivyo na nikiangalia hii nyumba unayoishi, yaani ufanani naye hata kidogo.
Thomas, una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha kwamba wewe huna hadhi ya kuishi kwenye nyumba mbovu kama hii. Wewe una hadhi ya kukaa nyumba mbovu kama hii?
Sasa Thomas, nitafanyaje ndugu yangu? Na hali yenyewe ndio ilivyo. Mimi nifanyeje? Nikaibe? Thomas, nikaibe?
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa, ila kitu kimoja nataka nikwambie mzee Msisili. Naamini siku zote watu wanakwambia ukiongea na watu vizuri lazima utaishi vizuri.
Hilo nalifahamu.
Sasa unaona mimi jinsi nilivyo?
Nakuona umebadilisha. Hata pale nimekushangaa. Mpaka na videvu hivi.
Ni moja ya mafanikio. Mimi nataka ubadilike. Nataka ufanane kama nilivyofanana mimi. Naamini kama mimi jinsi nilivyo na wewe ukiwa kama mimi, nadhani nitafarijika sana. Mzee Msisili.
Nakusikiliza.
Umemwona yule mwenzangu ulikutana naye pale?
Yule bwana Mwapumoko.
Yeah.
Nimemuona.
Sasa yule ndo katangulia kufanikiwa kabla yangu mimi. Kuna kitu nataka nikwambie. Yule ulimkutana naye pale, yule ndo katangulia kufanikisha yeye kabla yangu mimi. Sasa kuna sehemu kanipeleka kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Yeah. Upo tayari kwenda?
Nipo tayari. Nipo tayari Thomas. Lakini kama unavyofahamu hali yangu, nategemea wewe unisaidie bwana. Nipo tayari.
Naamini utafanikisha.
Sawa sawa. Nakuona bwana na Thomas umebadilika sasa hivi bwana.
Hapo unaponiona.
Nakuona rafiki yangu mpaka videvu. Thomas bwana.
Mimi ngoja nikuache.
Haya, ngoja nikutoe kidogo. Thomas.
Aika vipi?
Aika. Sindikiza mgeni eh? Ai, miza miza tena huko.
Haya.
Twende. Thomas bwana na misuti. Haya, twende.
Mheshimiwa.
Niambie Thomas.
Safi.
Karibu.
Vipi? Umeona kimya?
Mbona umechelewa? Tukaona bora afadhali nirudi nyumbani. Karibu kae.
Asante.
Nimekaa nikakusubiria, nikaona kimya.
Unajua bwana, yule ni mzee wangu bwana, yule alikuwa ni rafiki mkubwa sana babangu. Kwa hiyo aliponiona tu pale akaamua bwana ngoja akanionyesha anapoishi.
Okay. Lakini hakijaribika kitu kwa sababu tuliweza kuendelea kuzungumza na yule dada. Tumeongea vitu vingi sana na nahisi tutaelezana tu kwa sababu tuko pamoja. Wala usiwe na wasiwasi.
Hamna shaka. I said nimekuja na jipya.
Jipya.
Kutoka kwa yule mzee.
Na okay.
Yule mzee bwana, japokuwa nimekaa naye kwa kipindi kifupi, lakini Nimezungumza naye mengi sana. Kwa sababu kaniona mimi jinsi nilivyo, akajaribu kunipeleleza, nikamwambia ukweli kama mafanikio yangu mimi jinsi unavyoniona hapa nilipo ni alionichangia na kuniwezesha ni yule jamaa aliyomuona pale White. Basi akakubaliana na hayo. Pia vile vile nikaamua kumwambia, sijamficha, nimemwambia ukweli kama bwana.
Kwa hiyo anahitaji tumsaidie kitu gani?
Msaada wake nataka tumpeleke kwa mtaalamu.
Oh. Kwanza ataweza? Maana sio tunamchukua mtu tu limradi tu.
Mimi ninavyomjua kwa sababu alivyonieleza kama kazunguka sehemu nyingi, najua ataweza. Anaweza kabisa.
Okay, basi hakuna tatizo. Wakati kesho Mungu akipenda, nitakapoenda kazini, basi tutawasiliana mimi na wewe, utakuja na huyo mzee, halafu mimi nitampeleka huko, ila sitofika. Sitofika. Nitamwelekeza, halafu atajua yeye mwenyewe cha kwenda.
Sawa. Tufanye hivyo kwa sababu yule mzee bwana analalamika sana.
Napaswa uwe makini sana, sio kuchukua watu watu.
Aha.
Kutokana na heshima ya rafiki wa baba yako, kwa hiyo mimi nimeamua kukusaidia.
Ni kweli yule ni baba kwa sababu najua yule bwana ni mtu mzima, hawezi kufanya hivyo. Ni vitu ambavyo uko issue nyingi. Sasa mimi ngoja nikuache kwa sababu nimekuja nikuone hapa, mimi ngoja niwahi kwa
Hakuna shaka. Hakuna shaka. Karibu sana.
Vipi jamaa, ushawasiliana na kule ofisini?
Ofisi hakuna tatizo. Kila kitu kiko sawa. Na nitarajia kwamba kesho niweze kufuatilia zaidi. Na ndio maana ni kama nimekuambia.
Sawa, unajua sasa hivi nataka tuwe makini sana. Sasa mimi ngoja nikuache kwa sababu nina haraka kweli.
Unatoka sio? Okay, haina shaka.
Okay.
Karibu sana.
Haya bwana.
Okay.
Oh.
Okay, baadaye.
Poa.
Bwana shukuru sana. Manake mambo yangu najua mwenyewe nayataka. Vipi, mbona umesimama bwana?
Hapana. Nataka nikuelekeze. Pale siruhusi kufika mimi huko. Masharti yake mtu ambaye hana shida haruhusi kufika huko.
Aha, ndo masharti yake kwamba mtu kama hana shida hafiki. Si ulisema
Yaani ni pale, wala sio mbali, pale kwenye kile kijumba kile pale.
Basi haya.
Mimi nakutaka safari njema.
Haya, asante.
Haya, Haya, hamna taabu mzee.
Na wewe urudi salama. Haya.
Baadaye.
Haya, haya. Sawa.
Lile na lile, lile na lile, tamba lile. Vitiazani tamba mkono, tamba lile.